Moja ya habari za kusisimua sana hapa duniani. Hii hutokea pindi ambapo mbegu ya kiume inapokutana na kuungana na yai ambayo tunaita mbegu ya kike. Kiuhalisia, huu ndo mwanzo wa mwanadamu na sisi sote huu ndo mwanzo wetu. Ikumbuke kuwa wakati wa kujamiana zaidi ya mbegu milioni 300 huingia katika uke. Muda mchache baadaye mamilioni hupoteza maisha kutokana na hali ya kiasidi iliyopo kwenye uke. Hata hivyo, mamilioni ya mbegu zilizobaki hupaswa kuendelea hatua inayofuata kupita katika shingo ya kizazi ambayo huwa wazi kipindi cha mwanamke anapokuwa katika siku zake. Kumbuke pia kwamba mara zote shingo ya kizazi huwa imefungika kama mwanamke hayupo katika siku zake. Baada ya kuingia katika shingo ya kizazi na kuelekea kwenye eneo linalofuata, mbegu ya kiume hukutana na majimaji mazito kama uji ambayo pia huua mamilioni ya mbegu za kiume. Safari ya mbegu ya kiume huendelea kuelekea hatua inayofuata ya mji wa mimba, ambapo misuli laini iliyopo katika ule mji wa mimba husaidia katika kukimbia kwa mbegu, na mbegu ikifika kwenye mirija ya fallopian bado inakutana na ugumu kwa sababu ya cilia zilizoko katika mirija ya fallopian tube ambayo husababisha mbegu kuzuiliwa kwenda mbele kwa sababu mbegu hufa. Kwa zile mbegu ambazo zinakuwa katika hali nzuri, hapa ndipo kemikali ambazo ziko ndani ya mbegu ya kiume huzalishwa, ambazo husaidia mbegu kuwa na nguvu zaidi na uwezo wa kukimbia zaidi, na mwisho wa siku mbegu hufanikiwa kwenda kurutubisha yai.
Mega Afya, chanzo chenye uhakika na kuaminika kwa elimu ya afya. Lengo letu ni kukufanya wewe kuwa na
habari za uhakika na kuaminika kwa ajili ya maamuzi yenye tija juu ya afya yako.
Kwa pamoja tunaijenga